Ya 8 baada ya saa 4 za usiku. Ni kibaridi jiji la Nairobi na mvua hapa na pale, sijui hali ya hewa namna gani huko uliko msikilizaji, lakini tunatumai saa 2 zijazo zitakuwa na joto na mihemko. Niite Hassan mwana wa Ali.
Popote ulipo msikilizaji, nadhani natumai huku buheri wa afya. Mimi naitwa Fred Arocho.
Naitwa Lucky Heriano.
Najulikana kama Tony Kwalanda.
Haya, karibu msikilizaji na mtazamaji, tutakuhusisha kwenye kipindi hiki cha leo kama ambavyo huwa tunafanya siku zote za wiki, na leo hii mtatuia radhi wapenzi wake Katela hatokuwa nasi, maana ujuavyo yupo msibani, kampoteza nduguye. Mazishi naarifiwa ni tarehe mosi kule Khwisero Ingo. Kwa hiyo tupo naye katika kipindi hiki kigumu cha msiba. Lakini kwa Landa mitandao, tuanze nawe moja kwa moja, inasemaje mjomba?
Naambiwa kwamba Covenant, jamaa wetu, kijana wetu, ana swali pia.
Ana swali, ndio sasa watu wachangamkie mitandaoni.
Alafu kisha baadaye leo nasikia tuko kwenye TikTok live. So kwa hivyo kama huwezi kuwa kwenye televisheni ama kwenye radio ama wapi, TikTok uko pale live kabisa.
TikTok ipi?
Yaani unaona venye tunapeperusha kwenye Facebook ama kwenye YouTube, TikTok pia tuko live.
Hiyo account?
Account ni TV47.
Aha.
Hapo ndo utatupata kabisa kwa kipindi hiki. Alafu pia kwenye YouTube kumbuka ni TV47 Kenya, kwenye Facebook ni TV47 Digital. Hiyo ndio mitandao ya TV.
Tumewahi kuwa pia TikTok live upande wa Radio 47, lakini Riano, wape tena mitandao mingine yetu ya radio kabla hujaanza shughuli.
Radio 47 Facebook page.
Hapa si mahali pa kuja kufanya mchezo, tuko kazi.
Unatumia watu vibaya.
No, haya ndo mambo hufanya Katela. Kama hutaki ondoka nje.
Toka. Mimi husikiza kipindi.
We, mimi nikitoka kwako naenda kwake Katela.
Mimi husikiza kipindi sijai. Yaani hii ni hujuma.
No. Hapana, Kwalanda has not complained. Lakini Kwalanda, that is the protocol.
Unajua
This young man.
What is wrong with this young man? Ama Gen Z. Na ama Gen Z wameleta shida Madagascar mpaka serikali imevunjiliwa mbali hivi tunapoingia studio.
Ndio na anachukua kura ukumbuke.
Manake wajua ni kwa nini nimemuuliza yeye? Wewe umesema live TikTok.
Yes.
Siku zote Katela yeye hapa live TikTok ya radio.
Kweli.
Unakumbuka?
Kweli.
Ndio maana
Na mbona mjanipa hiyo live TikTok ya TV?
Be proactive.
sasa proactive. Ungeuliza mwenzako huwa unafanya nini ukiwa hapo?
Hii tabia kunitumia kama chombo cha tisho.
Papa Fred Arocho, weekend ilikuwaje bwana?
Niko sawa kabisa, weekend yangu imenyooka. Manake nilifanya mambo yangu kule Mombasa.
Naam.
Unajua kumekuwa na kelele mingi na vile ninavyoona namfuta kocha.
Na hata kabla hujamfuta kocha tutaipata kauli yake na mambo mengi mengineyo. Lakini kwa Landa, hata kabla ndo tuanze shughuli nzima, leo hii habari kubwa umeipataje?
Yeah.
Nigeria yeye inapata uhai, Afrika Kusini pokonywa alama tatu muhimu.
Na wako
Una team manager, una watu wa matakwimu, technical bench zaidi ya watu 20. Haya mambo haya yanawapitaje technical bench? Mchezaji ambaye hafai kucheza mechi anacheza mechi.
unajua World Cup iko na mambo yake. Kwanza wacha niseme nishukuru watu wangu ambao walicheza jana wakaipiga Uhispania mabao mengi kabisa, mawili katika kombe ambalo linacheza kule Chile. Ilikuwa ni furaha sana. Afrika Kusini na Nigeria inafaa kwamba wajiingize na wajitie katika seriousness ya kuweza kuhakikisha kwamba vitu kama hivi haturejelei, na ni vitu ambavyo wamekuwa wakifanya hizi msimu zote ama wakati wote wanakuja wanafanya hizi vitu kama hizo katika kombe la dunia, haistahili.
Haistahili. Kwa hiyo Afrika Kusini tabani wapo mbele ya Nigeria, ukiangalia alama 11 kwa 14 ni mfuatano wa ukaribu sana tena sana. Tunafuatilia tujue ataishaje.
Kauleni hapo tu labda kabla hujasonga.
Naam.
Mimi nitamlaumu katibu wa shirikisho la kandanda la Afrika Kusini. Manake unajua FIFA huwa inawasiliana na katibu. Nakumbuka mechi ya Harambee Stars na timu ya taifa ya nani ambapo mchezaji wetu hangeweza kucheza, Omar
Naam, akacheza.
Abid Omar.
Abud Omar, mechi ya ilikuwa ni ya hii tukipigwa tatu.
Gambia.
Sio Gambia. Mechi ya
Ushelisheli.
Ushelisheli.
No, tuliwapiga matatu.
Gambia alicheza.
Gambia alicheza akapata njano.
Yes. Ushelisheli hakucheza.
Ushelisheli hangeweza kucheza maanake alikuwa na njano tatu.
Naam.
Na nakumbuka FIFA huwa inaandika barua kwa katibu mkuu. Haiandiki Arocho, haiandiki president, haiandiki coach. Mimi siwezi laumu hapo kwa kusema tutalaumu technical bench.
Technical bench.
I'm very sorry. Si technical bench. Maanake kazi yao sio hiyo.
Na team manager hizi takwimu hapati,
Hata team manager hautamlaumu. Ai. Nisikize kwa nini nasema hivi.
hatumiwi na katibu wa shirikisho.
Iko hivi.
Wakati FIFA ina data yake, inapogundua tu kwamba una kadi tatu, ina communicate na CEO.
Kwanza huyu ilikuwa ni mbili, zilikuwa ni mbili haswa.
CEO ina communicate na CEO.
Yeah, mbili haswa.
Sasa ni kazi ya CEO communicate na technical bench through the team manager.
Haya mambo yametokea Rocho, na si timu ya taifa, hata kwenye vilabu tumeona.
Ndio.
Sasa hapo kwenye vilabu ndio team manager anaingia moja kwa moja. Maana inatakiwa unaona katibu wa shirikisho awasiliane na
Team
Na team.
wao pia timu, mna takwimu zenu hamuhitaji.
Sasa hapo mimi namlaumu katibu. Kama hakujulisha team manager, basi namlaumu katibu.
manager.
Kwa sababu yeye ndio FIFA inawasiliana na yeye.
Lakini hata kama kumlaumu katibu, pia si timu nafahamu kwa mnajua.
Team manager hizi takwimu wanazichukua wanazo.
Ndio hiyo sasa ndio mimi najaribu kusema hivyo.
Jamani, kwa maoni yangu,
You see the overall team manager of the team hata before katibu awasiliane na nyinyi Arocho.
wajua mechi inapoendelea, unajua hata yellow card team mchezaji wako akipewa, wewe utajua yellow card imepewanwa. You are too busy. Maoni yangu hii. Unapata kwamba coach, and that's why unapata kwamba katika ligi kuna ile inaitwa kuna kadi inaitwa sijui Mastercard, ndio. Mastercard ndio ile wakati kadi inapotoka inaandikwa pale. Sababu wewe mechi inaendelea, umechanganyikiwa.
Kitambo nafurahi sana, miaka michache iliyopita wakati na utangaza mpira ule Super Sport, nilikuwa naona kila Jumatatu mnatumiwa takwimu.
Yes.
Shirikisho linakutumia nani alikula manjano, nani alikula nyekundu. Siku hizi siyaoni. Na ndio maana watu walicheza wakiwa na kadi mbili za manjano. Sasa Rocho, tuanze na wewe.
Ndio.
Manjumu mwenyewe OT.
Ndio.
Nasikia Posta alikunywa mvinyo, alimpiga Tusker 2-1.
Kazi nzuri. No, kazi nzuri. Kazi nzuri na no, haichukui wiki mbili kabla makocha wawili wafutwe.
Na hivyo hivyo pia alikuwa amempiga Mathare.
Mimi ni huwa ni twiga. Moja, naona Tusker wakimwachilia kocha wao.
Charles Okere.
Vile mambo inavyoenda sioni kama Okere atasalia. Na pia kule Mombasa nimemfuta coach. Vile nilifanya mambo yangu kule kama Shabana, naona coach Odhiambo atanisamehe.
Atakusamehe. Na tuzipate laki kabla hujazungumza. Naam, tulikuwa tunataka tuzipate kauli za hao makocha wawili waliozungumza. Manake tuliwahi kuzungumza hapa tangu ile kauli ya Ken Odhiambo.
Mipira ile kwanza bati mpira sijui akalekwa ile.
Inaitwa kibri.
Unakumbuka?
Kibri.
So he has to apologize.
Kwa hiyo unasema shoka, shoka.
Nilishamalizana na shoka kama Shabana. Sasa wacha wadili na hiyo shoka. Na wacha nisiwadanganye. Kesho asubuhi by saa 6 mtasikia mtu amepoteza kazi.
Haya, tuipate kauli ya Sammy Omollo Pamzo, huyu ni mkufunzi wa Posta baada ya kuipiga Tusker 2-1, na huyo Charles Okere ambaye Rocha anasema he's on the run. Tuzisikie kauli zao.
Sana vile tumepata hizo points tatu, haikuwa ni mechi rahisi. And then si ati nashangaa tulianza kufunga hizo bao mbili, na ukiangalia hizo bao mbili yenyewe tumework hard sana tuzipate. Then tukakuja tukashikilia. Sasa pale kulikuwa na changamoto ni wakati walipofunga bao ya hiyo bao moja, na unapata tulikuwa under a lot of pressure because walikuwa wanatusukuma sana, lakini vijana wangu wakakuja kwa istahimilio pressure na tukakuwa organized tukienda mbele, na more especially wakati hatuna ball tukizuia.
Wachezaji wamejituma, tumejaribu, tulikuwa magoli chini, mbili chini na tukaweza kupata moja, lakini tumeweza kudhibiti mchezo kwa kiwango kikubwa. Lakini unajua matokeo ya mpira ni alama tatu muhimu ndio inahesabiwa. Kwa hivyo ni kuhimiza wachezaji wetu waendelee kuweka bidii because hakuna mechi rahisi, kila mechi ni ngumu. Sasa tumepoteza mechi mbili zikifuatana na haikai vizuri. Tunafaa tujisukume zaidi.
Na wajua huyu bwana Lucky bala zake zilianza hata unakumbuka msimu jana ulivyomalizika, alikuwa na matumaini makubwa ya kulitoa taji.
Wakati alikula saba ile.
Ligi hata nilishangaa alisalia. Unakumbuka ligi ikielekea kumalizika aliachilia tu hivi, sio?
Ndio.
Yeye na Gor Mahia. Kwa hiyo na nikimuona Okere namuona
Hiyo kofia ndio kidogo.
Hata shangaa pia.
Unajua pia hawa makocha wetu they should know how to brand themselves. Sasa wewe ni Tusker umevaa kofia ya Loop.
Nilikuwa najaribu kuuliza kwani Loop ni mmoja wa fadhili wa timu ya Tusker ama
Jamani. Ndio unajua kauleni ongeaga na hawa marafiki zako.
Si mjombako huyu Okere.
Sasa unajua inaitwa ile image ya coach.
Kuna hata mwingine niliwahi kuambia Rocho ni team manager, alikuwa team manager kule Awendo. Wakati huo Sony na ni TM, sasa anafanywa makala feature.
Ndio.
Na alikuja na amevaa jacket ya Gor Mahia. Na ni team manager huko Sony Awendo. Sasa nikamuuliza vipi na hiyo ni kweli unajua tu hapa tuko kazi tu lakini ndio timu yetu.
Sasa.
Sasa umeona hii ya Loop.
Yani
Ukanikumbusha. Alafu Rocho mvua tu kofia ufanye interview.
Interview alafu tutavalia kofia yako baadaye.
Laumu management ya hiyo timu. Umesema vile FIFA inafaa iwasiliane pia na technical bench.
Lakini kwa Landa kuna vitu
Sasa management.
Sababu ni training.
vingine nyepesi.
No, ni training. It's very important to train the technical bench on how to appear on TV.
Manake pia
Si wengi wamezoea, wako kama mimi na wewe.
Kauleni.
Mimi na yeye tumezoea. Yule jamaa ametoka tu kupata kazi, anafanya coaching, ametoka CAF D, hajajua kuna imaging.
Ai.
Sawa, course ya imaging iko pale kwa training yake, lakini lazima uendelee kumkumbusha.
Sasa kocha aingie uwanjani.
Nishaona kocha anakuja kuhojiwa post match interview hapa Kenya na anachewing mdomo.
Ndio hiyo.
Sasa utasema ni management.
Sasa hiyo pia management.
Lazima umkumbushe.
Na ni mtu ngoja, management itajuaje wewe
Lazima umkumbushe.
Toka hapo.
utakuwa na chewing gum kwenye technical bench?
Chunge mokatu.
Wachezaji, wacha nikwambie, ni hivi tu karibuni wachezaji wameanza kuja kwenye televisheni kufanya interview. Kocha amekuja kuja kufanya ma interview. Kitambo hawakuwa wanakuja kwenye interview. Ni sababu wameanza kuambiwa there is importance to be on TV.
Mtu wa Shivanga. Mtu
Lakini hawajajua kama ni kukula muguka ukifanya interview.
We, ngoja, tangu hata hii ligi ikionyeshwa na SuperSport walikuwa anakuja makocha.
Mtu wa Shibanda.
It was a must you come for the interview.
Hawakuwa wanafanyiwa training.
Ngoja. Huyu mtu wa Shibanda, Shibanda unasema ni Shibanda?
Train Manda Shivanga.
Huyu mtu wa Manda Shivanga.
Na unajua
Kocha anakuja kwa runinga ni kama anaenda kuoga.
Ukweli?
sasa
Amevaa slippers and yani
Arocho, na wewe ni mtu mzima.
Na majacket.
hiyo mpaka tu blame chairman.
Do not assume these things, they must be trained. Ukule nje kama kina technically.
Sisi hapa kazini. Ngoja, sisi hapa kazini.
Yes.
Kuna mtu atatuambia ati usivae hivi.
Tunaambiwa masharti yako kwenye your terms and conditions ziko pale zinakwambia lazima uje na
Mimi sikuziona.
Basi
suti, lazima uvae uniform, huwezi kuja na slippers
Mimi sikuziona.
mkataba wako ni wa aina yako.
ama Crocs ukuje.
Hata mimi naona mkataba wako ulifanyika Japan.
No, what we know, check it.
Sisi yetu.
You see, kwa landa as a journalist unajua to be decent.
Yes.
Sana sana iwe ni radio,
Unless
Kofia sijui.
TV, there is wardrobe. Kuna basics ambazo hitaji kuambiwa
Kwani
Coach anatumia akili yake.
na top management.
unaenda kuoga?
Hata tumia kofia yake kwenda kumanage team, hautamlaumu.
Wewe ona vile hiyo kofia, hata hiyo kofia vile ameivaa, utadhani ni mtu anaenda kwa space ama kwa moon.
Kwa hiyo chairman wa Tusker hiyo jamaa atakuja na hii kofia, mwambie usiende na kofia.
Usivae kofia.
Ndio hata nikakuuliza, ndio nikawauliza, sikiza, ndio nikauliza hata ile kofia imeandika branding fulani tofauti.
wakati ambapo alifika kwa interview pale angeambi.
Hata mimi najiuliza ni mfadhili wa Tusker? Sijui. Inaweza kuwa ni makosa, lakini si makosa, hajaambiwa.
Na nani?
The part of the management team needs to train these coaches on how to appear.
Na nakumbuka wakati fulani hata nikimhoji Zico pia alikuwa akija na hizo kofia, lakini ukimwambia coach toa tufanye interview anatoa.
Anaitoa. Na
Hata Kimanzi.
Kwa hivyo unajaribu kusema wale ambao walikuwa wanafanya interview wangu kumwambia atoe, sio?
alikuwa anapenda kuvaa.
Asante.
Shabana walicheza na Bandari. Na hebu baada ya ile mechi Shabana wakaipiga Bandari, tuzipate kauli za wakufunzi na natumai hawajavaa kofia.
Asante. Nipe mambo. Nipe. Nipe mambo.
Inaitwa on goal.
Tuwasikilize.
Nipe mambo.
Ligi tulikuwa na maneno ambayo tuliongea. In fact, me I said, na siwezi meza ile maneno nilisema. Nilisema tuko kwa ligi kuchukua ku win ligi, tuko kwa ligi ku participate. So I think for us we want kunyenyekea sana mbele ya Mwenyezi Mungu na tuendelee kuwa zaidi kuliko vile tumekuwa tukiwork. So tunaenda kuwork zaidi sana ndio tuweze kupata matokeo mazuri tukienda mbele.
Chances. In fact, they didn't even create a chance. Wamepata half chance na wakafunga. So this is a marathon na ni kung'ang'ana, hakuna kuweka kichwa chini because unaweza kuwa mwisho kwa marathon but ukamaliza juu.
Salim Ali ndiye alikuwa anafanya hayo mahojiano. Sijajua haya. Sijajua yale ya Okere alikuwa ni nani ambaye hakuambia Okere avue kofia.
Lakini hapana, tusilaumu wanahabari. Kocha amekuja pale na unamsikia vile Ken anaongea. Unajua mimi ushangaa makocha wetu.
Unajua Rocho ni kwa nini nasema hivi? Wakati huo sasa wewe ni pitch side presenter. Na tulikuwa tunasaidiwa sana na director wa ile production.
Ndio.
Unajua alikuwa anakuambia mwambie coach
Avue kofia.
Avue kofia.
avue kofia. Inaweza kuwa hata mwangaza, kivuli na vitu kama.
Lakini ikiwa kocha
Kuna kocha wengine ni viburi.
kama chumvi iko kwa kofia, hawezi toa hiyo kofia yake.
Na pia kama kuna kofia zingine kama hazina maandishi hayo, tunaweza kubali tu kufanya na interview na hiyo kofia yako.
Lakini mmemsikia kitu Ken amesema.
Kiburi fulani eh?
Ken ana kiburi. Unasikia anasema walipata tu chance.
Hata walipata chance yote.
Walipata tu chance, hawakupata chance yote.
Na wameshinda mechi.
Na wamekufunga.
Alama tatu hizo zimeenda.
Ni kama coach kusema at they came to park the bus na wamekupiga moja, ni juu yako kuvunja vunja ile
Ni alama, ni alama. Wewe muangalie kocha wa Shabana vile mnadhifu.
Anaanza na tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yani ni mtu ambaye amenyenyekea.
Nakumbusha Moroni chairman.
Ndio na maana nasema makocha lazima watrainiwe.
Ai.
Wanajua tu peke yake kukimbizana na technical issues za pitch, lakini mambo ya kuongea na majournalist, it's a whole different ball game.
Tabia ni ngozi.
Na ukisema makocha si makocha tu, hata wachezaji pia.
Wote, kila mtu, na wale ambao watakuwa na pia mbele ya televisheni ama kuhojiwa katika mitandao yote ama kwenye station zozote
Na wahusika kwa ujumla. Hata baadhi ya wachezaji unakumbuka wamejikanga kanga huko nyuma, sio?
kabisa.
Saa iko Kizaazaa. Na unakumbuka Ken huyo Odhiambo Arocha ambaye unasema sasa hivi anaogelea baharini. Kuna wakati pia nikimhoji yeye na Zico walirushiana vijineno. Unakumbuka kuna maneno alisema huyu jamaa hawezi akanishinda hata.
Kuna mechi nimeenda mechi ya Sofapaka na KCB kule Undani.
Ndio hiyo. Walivurugana
Watu walikimbizana mpaka kwa msituni.
ile
Unajua uwanja ule kuna msituni kule, kuna msitu huko nyuma.
na ilisha draw.
Walikimbiza. Yaani unajua hao makocha pia kumbe wana uhasama wao kwa wao.
Sasa mechi ya pili Ken akashinda hapa Nairobi.
Hey. Mashallah.
Akasema huyu jamaa hata mimi nikiwa usingizini hivi kutana naye na mlima. Alafu naye Zico naye akasemaje? Mwambie ligi si kushinda tu KCB. Baada hapa atapigwa mechi kama 10 huko mbele mfululizo.
Wana uhasama. Kwanza huyu Ken maneno kwenye bench. Ay, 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 ay.
Haya, ligi hapa nyumbani naambiwa pia Gor Mahia walicheza na wakapata ushindi dhidi ya Sofapaka.
Ndio.
Wanasema ndio ligi yao inaanza.
Ndio ligi imeanza. Tumsikilize kocha wao Mgana yule Akonnor alisema nini baada ya pambano hilo.
It's very important for us to win today's game after our loss last week. What was important was that we kept the ball. We continued to play the same way, the same style. Of course, the field was not too favorable for us, so we went direct from the beginning. We didn't develop the attack from the back. We went direct and it helped us. We wanted to play the game in their own half, and so it helped a little bit. But what was very, very important, and we were able to score 2 goals.
Kipa wangu amecheza vizuri sana. Hiyo bao iliingia ile ya kwanza ndio ilipita line but haikuguza net, ilikuwa bao ya haki. Bao ya pili pia siwezi blame mchezaji wote. Ilikuwa ni snapshot, manake mpira ulikuwa kwa half ya opponent, kipa wangu alikuwa amefinya mbele. So ule jamaa wakati tumepoteza mpira kwa midfield akaipiga, so siwezi blame kipa wangu hiyo bao ya pili, but amecheza vizuri sana.
Kama hujui akwana wewe achana na kukava ball. Unijui wewe achana na kukava hiyo ball. Huyo ni Charles Akonnor ama ni Ludovic Aduda?
Huyo ni na mimi ningependa kuwapatia kongole Gor Mahia.
Aknor.
Naam.
That is where they belong. Wakati Gor Mahia anafungwa na Bidco na the kind of caliber ama talent ambayo kwa sasa kwa Gor Mahia, mimi niliwakashifu.
Kwanza foreign players ambao wamekuja pale nimeangalia pale.
Yes, Gor Mahia hata foreign. Gor Mahia ina wachezaji 6 wa timu ya taifa ya Kenya. So Gor Mahia haifai ifungwe na Bidco. Kongole kwa Gor Mahia na kazi nzuri ambayo walifanya kupata ushindi weekend hii.
Mbona unasema haifai kufungwa na Bidco?
Ni kama vile police, ngoja, ni kama vile police walifungwa na Somali
Kwani?
Na Mogadishu City.
na timu ya Mogadishu. Surely.
But that's football.
Bingwa.
No.
No, bingwa.
That's football, Arocho.
Jamani tu kauleni toka hapo.
Yule pia ni bingwa huko kwao. That's football.
Kauleni nisikize. Somalia kwanza is a failed state for lack of a better word.
Yeah.
Hata viwanja vao hata nashuku kwamba hata ligi inachezwa.
Rudi hapa kwa Bidco na Gor Mahia.
Narudi kwa Bidco na Gor Mahia ukiangalia sawa, like for like quality ya players.
Si mara ya kwanza Bidco kupiga Gor Mahia.
Ukichukua wachezaji wa Bidco quality na ile kwa Gor Mahia, my friend, you cannot compare. Maoni yangu hiyo.
Lakini football Arocho, football iangaliwi hivyo.
Football is ni kitu ya chance ya luck. Ukiwa na luck unapata bao, unapata ushindi, ndio hivyo.
Luck na pia vile unavyojipanga. Manake ukiangalia mpira wetu, hiyo hiyo Bidco unayozungumzia, tuseme na labda timu ambazo zinaonekana ndogo zikisikia huyu ni Gor Mahia ama Leopards ama Tusker, wanaleta
Na
Wanajiinua.
A game na unapata ushindi.
Uko very right. Maanake msimu jana Bidco alipata alama 4 kwa Gor Mahia.
Unaona?
Sare moja na akamfunga. But what am I saying? Msimu huu, narudi kwa Mogadishu.
Mogadishu pale.
Msimu huu Gor Mahia ameimarika. Ushaona bana? Hata kumfunga, sisemi kwamba Gor Mahia hatofungwa. Lakini wakati anapofungwa anasutwa kwamba una wachezaji. Na siku hiyo anafungwa na Bidco, wachezaji wake 4 wa timu ya taifa wako nje, hawakucheza mechi ile.
Wapo.
Sasa ndio maana mimi nilimsuta coach
Okay. Na wewe ulikuwa unasema nini hapa Lucky Eriano kwamba
Mogadishu.
Bingwa kupigwa na Mogadishu. Maana hata alivyosema Rocho, Mogadishu huko hata ni kama hawana viwanja. In fact anafaa wakuje wacheza katika ligi kuu ya Kenya hapa, tuwapatie angalau space, tuongee na federation.
kwa Landa will tell you, angalia mpira unavyochezwa. Mfano ni Libya. Hawana ligi. Sudan hawana ligi miaka kama miwili. Uliona Chan mambo alifanya.
Walifanya shughuli yao kweli.
Kwa hiyo ukisema ati wajua unachokisema, najaribu kujibu na matokeo, na uliona wakipata ushindi dhidi ya Police.
Lakini kauleni.
Kweli.
Clean game 2-0.
Polisi nafikiri alilegea, maana yake alijua kwamba ashampiga mkono.
Lakini kauleni.
Walilegea na alikuwa hajafuzu.
Kwani haikuwa ni polisi anacheza kwani?
Yani
Kwani?
hebu Lucky, ni kama kumsifu baba mtoto kumpeleka mtoto shule. Hapo hakuna sifa bwana.
Wajibu wake.
Lakini Arocho, you've been in football for a while.
Ni wajibu wake. Yes.
Mimi sioni kama ni maajabu Bidco kuipiga Gor Mahia.
Issue yangu ya polisi.
Sioni kama na Gor labda kuna mechi watapigwa tena zaidi huko mbele.
Issue yangu na polisi na hii timu ya Mogadishu ni kwamba angalia hata mechi zao zote zimechezwa hapa. Hii ni timu ambayo haijielewi bwana, tusidanganyane.
Haya,
Wako na ligi kwao wewe Arocho bana.
mbali na polisi walopigwa na Mogadishu, wakafuzu sheria bao la ugenini.
Ligi gani?
Nairobi United pia walifuzu sheria bao la ugenini.
Yeah.
Manake CAF bado, unakumbuka nikiyasema wiki jana na tuliaona wanazingatia sheria bao la ugenini.
Away goal.
Ndio.
Walisawazisha dakika za jioni na Nicholas Muyoti alikuwa na haya kusema baada ya pambano hilo.
It's a wonderful job from the players. First half walikuwa na half moja wakatufunga. Hatukuanza vizuri first half, but marekebisho ya second half, nafikiri pia second half Nairobi United wamekuja wakakuwa a different team, which ndio imefanya mpaka tuka equalize. Tactically ilikuwa ni a very good side on our side upande ya second half. Ni kitu nzuri kwa team kwenda katika the next stage, a new team, a new club promoted going again to another stage, inamaanisha kuna umoja fulani upande wa timu. Ukiangalia masupporters wetu wamekuja leo kwa wingi, nafikiri pia the 12th man wametupatia pia nguvu upande ya second half sana sana kutusukuma. Stage next tutaiplania. Kitu ya kwanza ni tunaomba pia ligi tunaanza wiki ijao. Tukianza ligi wiki ijao tutakuwa na match fitness.
Director huyo ni Salim Ali, sio Nicholas Muyoti jinsi ulivyoandika hapo. Na Muyoti nafikiri ana ile CAF A, ndio maana hakuwa kwenye bench, japo tulizungumza naye hapa kwenye Radio 47. Salim Ali na uzoefu alionao kwa Landa, tumemwona Sofapaka, Ulinzi mpaka timu ya taifa, lakini wana kibarua dhidi ya Mwarabu.
Mazoea. Wako na kibarua kikubwa sana, lakini tunajua kwamba ni wakati wao kulingana na hii historia ambayo amekuja hadi wakakuja kuwakilisha Kenya katika mashindano kama haya. Tunajua watakuwa na wakati mgumu sababu wana uzoefu wa kwenda kupimana na timu za kule zenye tajriba kubwa kama zile ambazo zimecheza kule. Lakini tunaamini kwamba Governor Sakaja pamoja na wale ambao wanafadhili na kushika timu kama ya Nairobi United wako gangari.
Maana ukiangalia mashabiki wa Nairobi United walikuwa wengi kuliko Kenya Police.
Wanakuja. Correct.
Nikashangaa
As Kenya Police walikuwa wametishiwa.
Tulikuwa kwa game ya Rising Starlets.
Tishio na nani?
Watu walienda Rising Stars. Na kwanza pili walikuwa wametishiwa ile build up ya bendera.
Tulikuwa busy.
Ilikuwa bendera derby na watu walikuwa ruzana. Umeona video?
Watu walitishana tishana kidogo. Watu walitishana tishana.
Salamu alaikum zilipigwa. Kwa Landa anasema mashabiki wa Police walikuwa ulikokuwa Ulinzi Sports, Rising Stars wakafanya.
Rising ni kitu ambacho pia nilishuhudia kabla tujaongea kuhusu Police, nadhani upande wa Nairobi United, hii wazo kwamba Muyoti ana coach alafu kwenye bench anasimama Salim Ali, natumai wataweza kuitatua na Muyoti aweze kupata CAF A. Mimi kwa mtizamo wangu ndio inafanya kidogo timu haisimami, haichezi vizuri kwa sababu unapata kwamba instructions zinakuwa tofauti. Kuna kocha ambaye labda yuko na nyinyi kwenye mazoezi, labda Salim Ali yuko na nyinyi kwenye mazoezi na yule ambaye mmemzoea ni mwingine. Kwa upande wa timu ya Police mara nyingine na wasuta. Police has no excuse kupoteza dhidi ya timu hiyo ya Mogadishu. Na kongole kwa wanadada wetu. Jamani, hawa wanadada watatujenga sifa kubwa sana. Ukiangalia mimi ninavyoona wataqualify for hii World Cup 2026 ya under 20. Manake Tanzania alimfunga Angola 7-0, lakini huyo Mtanzania sioni akitufunga.
Haya.
Manake alikuja hapa akatupiga CECAFA, kwa hiyo hii hatutamwachilia. Anachokisema Rocho ni nini? Tumsikilize coach Jacqueline pamoja na Captain Fasila walisema nini baada ya mechi hiyo.
Win juu away kulikuwa flood kidogo katulemea, but home nilikuwa na hiyo, si mimi peke yangu, makocha hadi player wangu walikuwa na hiyo morale, tunaenda kula hii team.
Aiming for the first 10 minutes, we were sure that we will get a goal, given that in Ethiopia, our first goal came in 36 seconds. So yeah, we really wanted to push them high so that immediately get as quick goals as possible before.
Alikuwa na kujibu na ulikuwa uwanjani wewe, manake alikuona wiki jana ukilia sana kwamba ni bao gani hilo tunafungwa linatukumbusha zama za Matasi.
Ndio, nilikuwa pale. Kabisa.
Unaona amekwambia it was flooded.
Nilienjoy sana lile bao lilifungwa na Fasila, bao ingine kali sana, Nekesa pia kina Mideva pale. Nilifurahi sana kuona wale wanadada walikuwa they were settled. Lakini jambo ningependa kusema ambalo nilishuhudia pale, nilipokuwa natoka kwa ile mechi nilipata wachuuzi pale nje. Najua it's not maybe on the field but outside. Wachuuzi walikuwa wameketi pale nje ya Ulinzi Sports Complex. Tungependa going forward, sababu tunataka kuleta familia zikuja katika stadium. Na penye nilikuwa nimeketi kulikuwa na familia mingi. Kulikuwa na ule mwanadada wa volleyball anaitwa Masi Moim, nilikuwa nimeketi pamoja na Beldino Demba pale tukitazama mechi pamoja na wanahabari wengine. Hizi njugu, hizi nyama choma, Hizi mutura tuweze kuhakikisha ya kwamba kuna sehemu katika viwanja vyetu vya kandanda mahali ambapo wanaweza uza bidhaa zao. Half time ikifika, mimi naweza toka mbio na mtoto wangu nikamnunulie njugu nirejee, ama nifanye vitu zingine. Pia hawa watu wetu hapa hivi waweze kupata mahali pa kupata mapato in a very organized way. Sababu hata hii serikali iliyoko saa hii ilisema kwamba kila event ikifanyika kutakuwa na Hustlers Bazaar. Rais William Samoei Ruto, wapi Hustlers Bazaar katika stadium? Lakini pia inaendea kwenye federation.
Federation.
Lazima wahakikishe kwamba kuna hizi vitu. Ndio unaona tukiangalia game za kawaida unawapata wale jamaa na mivinyo yao, amebeba kikopo chake, anakunywa, anaendelea na shughuli na coach game. Inastahili, ndio kisha mafamilia ziweze kuja katika viwanja.
Na hata unazungumza swali ambalo with Ulinzi Sports Complex inawezekana sana, Kasarani inawezekana sana.
Yes.
Tumekula na tukanywa tukiwa katika hivi viwanja.
Yes.
Ulinzi Sports nakumbuka hata wakati wa hizi school games kuna mojawapo nimealikwa, wana restaurant nzuri kule, makulati yanaandaliwa. Kwa hiyo nafikiri biashara yako ya kuuza vinywaji itafufuliwa, itaendelea. Sasa kabla ya kupokea simu na kutangamana na wasikilizaji, Papa Fred Arocho, Wayne Rooney amezungumza muda mfupi uliopita, anamsikiliza BBC. Anasema ameangalia timu yako ya Manchester United haisaidiki, Amorim hawezi akaifufua, is as dead as Dodo.
Ndio.
Are you still breathing, Manchester United? What happened?
Mimi kama shabiki ama sympathizer wa Manchester United, mimi kwa lugha ya kimombo wanasema I have managed my expectations. Mimi hata United siku hizi wakifungwa hainigusi.
Hata baada ya kumfukuza Højlund ukamfukuza Onana.
Kawaida.
Unajua ukitaka kuwa mchuuzi mzuri ama mwanafanya biashara mzuri, usiweke faida juu sana. Mimi bora Manchester United wawe top 10, hapo niko sawa. So hizi kelele sijui imefungwa, siku hizi hainigusi.
Aha.
Kuna wakati ilikuwa inaniudhi sana timu yangu imefungwa, lakini wanasema hali ya mkeka ndiya gunia.
Hadia.
Chelsea akifungwa, United pia anafungwa.
We.
Chelsea, nini kilifanyika? Two matches in a row, red card, red card, indiscipline ama ni hard luck?
No, kwa wakati huu kama mashabiki wa Chelsea, ngoja tunaomboleza
Mbona sauti iko chini leo?
Ndio maana siku hizi unaanza kuvaa, ngoja, ndio maana ngoja, unaanza kuvaa kama Jet Li siku hizi.
sababu mchezaji wetu wa zamani, ngoja.
Ona vile anavokaa.
Tunaomboleza mchezaji wetu wa zamani Romelu Lukaku amempoteza baba yake, Roger Lukaku.
Lakini baba amekufa baada ya matokeo.
Hiyo imetokea wapi? Tupatie vile kulikuwa weekend. Hizi zingine ni kelele.
Oh, kifo kimechangia.
Napeana condolences.
Hiyo ndio ilichangia
Mlicheza mzee akiwa mgonjwa.
So alichapwa Bayern umepigwa na United kabla nini hiyo?
United.
Kuna shida pale ya nidhamu katika kikosi chetu.
True.
Manake Sanchez ndo ule alituweka katika shida. Chalobah amenyoa nywele, ametoa dreadlocks, lakini akili ni nywele, shida ilienda nayo. Kuna shida ya nidhamu. Enzo Maresca wanasema kwamba wamtoe kazi pale. Hapana, sisi kama mashabiki tunamwamini Maresca sababu alitupatia kikombe cha dunia ama World Cup, na tunajua kwamba kikosi atakimanage.
World Cup gani?
Haina wasiwasi. Saa hii
World Cup.
World Cup gani?
tuna World Champions. We are World Champions.
Sio mlipata PSG kama wamechoka. Sasa pia unataka kutaja taja
Toka hapo bwana.
No, laki
Nitawakumbusha kama Chelsea
haki mpe. Alichukua FIFA Club World Cup. Alichukua, yeye
Anatupigia kelele.
PSG
ndiye bingwa.
Hiyo ni kelele.
PSG wamechoka.
Walichoka, hawakuchoka. Pia walikuwa wamechoka.
Kauleni.
Wamechoka nini?
Ampe haki yake, alichukua.
Kina Palmeiras wale kina nani?
Basi tuzidi kuabudu inaitwa
tunajitayarisha kukutana na Benfica.
World Cup.
nini?
Ndio maana utaona hata Man U ilipopiga Chelsea juzi ulisikia wakijigamba wakisemaje, tumepiga Club World Champion, sio? Ni taji kubwa kwa hakika.
Yes.
Ai.
Na uliona senti zilizokuja na taji.
Mliona Arsenal wamepiga nduru, hata wamemshinda.
Newcastle.
Lucky Arocho ame low expectations, manake Man U anataka isalie tu top 10. Timu kama Liverpool ikipoteza ni machungu kwa sababu huyu ni bingwa.
Hata kwanza si machungu, maana tumeona PGM Howard Webb amesema kwamba ile bao la Nketiah ilikuwa offside. Sasa kwamba ni makosa bao amekubali.
Ni maoni yake tu mtu binafsi.
Si ni CEO wa referee.
Nani amesema?
Ni maoni yake tu mtu binafsi.
Amesema kwamba hakuna result
Results stand.
Hiyo ni kelele.
stand. Na hiyo ni kosa ambalo ngoja ndio maana msema hivi VAR pia inaharibu mpira, maana yake kuna msimu pia Tottenham alifunga bao, Liverpool alifunga bao kwa maana yake
Results stand. Lakini laki wakati VAR na kufeva inasaidia mpira.
Sasa Lucky.
amesema alikuwa offside, ni kitu limeangaliwa.
Okay, sawa.
Tumeomba radhi.
Hii yote inasaidia nini kutuambia ati sijui alini?
United zinaambia kitu, United unaambia nini?
Sawa, si tushakubali. Hii kutuambia
Huyu ni Arocho anaongea, sio United.
Hii kwanza kutuambia ati sijui CEO alisema.
Sisi Howard Webb akisema kwani mimi ni Howard Webb
Hizo
Ngoja, wajua
amezungumza.
hazitusaidii bwana.
ungesema ati CEO ameongea na lile bao limetolewa.
Ama mechi inarudiwa.
Linafuatiliwa, nimesema kwamba wanaweza waliondoa. But kitu cha kwanza ambao wamekubali ni kwamba ilikuwa kosa, Ngete alikuwa offside, alright?
Toka hapo. Aha.
Lakini tumesema kwamba imekuwa ikijirudia. Maana yake kusema kwamba walikuwa kosa lakini amepatia alama hausaidii timu. Na ilituponza msimu uliopita, msimu ule mwingine.
Hata Arsenal mechi yao ukiona walilia, kina Bukayo wamesema imekuwa ikifanyika
Lucky.
Kuhusu nini?
marefari. Wewe zungumzia game, tactical aspect of the game.
Lucky. Lucky. Lucky.
No, kama walituibia tuseme.
Lucky.
Sio pia ni kuibiwa.
Ngoja.
Tactical is pia part of the kuibiwa.
Lucky.
Lile bao lilikuwa offside, wewe ukiona pia wewe.
Ai, mambo yako wazi kama meno ya ngiri wewe nawe.
Lucky.
VAR 70 hawakuona lile offside.
Lucky. Hii yote ni kelele.
Kelele gani?
Tukae kwa mada. Hii unatuambia ati sijui CEO sijui nini.
Unajua Rocho, wewe umezoea kupigwa.
Sawa.
Wewe huwezi sikia uchungu.
Nimeinua mkono juu.
Mimi unasikia uchungu, ushaona?
Unajua wewe ukipigwa VR sijui nini nini.
Si ni vitu imeonekana. Kwani ni mimi nilikuwa kiwanjani?
Wapi? Wapi?
Wapi?
Si Howard Webb amezungumza.
Who is hard web?
Wewe nani?
Chief Officer of Refereeing PGM Olo.
He should take action against referees.
Hizi ni kelele bwana.
Yeah.
Sasa amesema ati haitarudiwa tena, lakini kwamba hatutaki hiyo swala la kusema kwamba haitarudiwa. Tunataka ikuwe kama ni sheria au alama aekewe.
Toka hapo.
Tangu zama za Klopp tukisema tu kulikuwa na makosa
Bado makosa
Wanatuibia.
haitarudiwa.
Sasa wanatuibia.
referee. Tuache hiyo maneno.
Lucky.
Lakini wacha nikemee jambo fulani lilifanyika kule Gusii wakati APS Bomet walikuwa wanacheza na Murang'a Seal.
Toka hapo. Eh?
Uwanja wa Gusii de la Gusii, mliona kwamba kulikuwa na kipindi fulani kilifanyika pale cha siasa kilifanyika.
20 years celebration.
Imagine uwanja ulikuwa unakaa tope ama ni matope kulingana na Kiswahili.
Hiyo ni shamba ama ni uwanja? Kwa shamba.
Ili ndio nasema namwangalia Rocho hapa nikimwambia uwanja wenyu hiyo de la Gusii mtoe mbebe mpeleke Hispania, lakini tuache.
Si ndio ilifanya APS wakafungwa. Hiyo game APS wakawa washinde.
I don't know who is under the management, nani ana manage hiyo uwanja ya Gusii, lakini going forward we should stop using our football fields kwa maneno ya siasa ama mambo ya pasture ama mambo ya kufanya vitu zenye hazihusiani na
Sasa hiyo
Haya
kandanda.
inatuhusu vipi
Hiyo
msikilizaji,
sisi Shabana?
nimesema.
dakika 20 kabla ya saa 5, na ndilo gumzo tulilokuwa nalo hapa jana kwenye Mikiki ya Spoti. Tukazungumza na Alfayo na CEO wa AP Bomet na hata kocha wa Murang'a Seal kalizungumzia, na utayaona si Gusii tu, hata nusura ifanyike hapa Nairobi kama si kelele. Crusade
Ndio.
Kulikuwa hata na crusade ulinzi before game ya Rising Starlets.
ingeandaliwa hapa kama si kelele. Kwa hiyo usilenge tu uwanja wa Gusii.
Kauleni.
Umenikatiza sikumaliza kuongea.
Kauleni, we have to respond kama Shabana. Hizi kelele anasema inatuhusu vipi sisi Shabana?
Unajua wakati tawafikia, wakati mtakuwa na mechi pale ndio utajua.
Asante.
Sasa hivi
Ataongea wakati huo.
Kauleni, kauleni.
sasa hivi ajifanya kwamba ati tusi
Saizi ataongea wakati huo.
Vipi? Unajua Shabana
Hawezi wakafanya vitu kama hivyo wakijua Shabana ina mechi.
Mkuki kwa nguruwe ngoja tu.
nisikizeni na hizo nguruwe. The management ya Gusii iko under county council ya Kisii.
Mzee Arati.
Ye ya Arati. Sisi kama Shabana, mbona unatuingiza kwa masuala kama hayo sisi?
A football club.
Kwani si uwanja wenyu?
Wewe ongea, kama unataka kuongea na Arati usimuogope, ongea na yeye.
Namjua?
Yes, so sisi unatuingizaje hapo bwana?
Haya, msikilizaji pia
Oh, sawa.
Ndio maana tunasema
atachangia,
Sawa.
ndio maana
atazungumzia, yasema ati ndio ilifanye Pibo Meti kapoteza.
Hizo ni kelele bwana.
Kwa hiyo Murang'a Seal amezoea kucheza kwa matope.
so walikuwa kule Saint Sebastian Park ukinyesha, mvua ikinyesha.
Ule uwanja hauna matope. Uwanja mzuri ule. Kwa hiyo tutangamane na wasikilizaji na watazamaji wetu. Kwa lada tutaanza na
Ndio.
What?
naona mashabiki kule Kisumu wameongea.
Wako ni wengi sana kabisa.
Jamaa ameniambia ana package ameandaa, director ya watu wetu wa kule Kisumu.
Ndio.
Wamefanya mbili.
Tuwasikilize wakichambua game alafu turudi kwenye mitandao.
Haya.
Wewe jamaa wa Chelsea.
Otieno. Naitwa Dennis Otieno aka Schoolboy. Mi pia ni mchezaji na game za Saturday zilinifurahisha sana. Haswa kwanza hiyo timu yetu ya Man City nilifurahia sana hiyo 5-0. Na natumaini tutachukua league. Man U watafutiwa players wapya na coaches.
Kwa majina naitwa Lukare Owino Lugoma. Mimi ni mkaaji wa Kisumu na mimi ni mtu kutoka Ugenya. Hiyo game ya Saturday ya Sunday, hizo game haikunifurahisha kwa sababu hiyo information kocha anatumia ya Manchester United, hiyo ni information mimi naona ya kutuumiza sisi kama washabiki. Hiyo information ya 3-4-2 hiyo information sio mzuri, inatuumiza. Ulipigwa 3-1. Kama mimi kama mshabiki, hiyo information ingetumika kama vile ilikuwa inatumika kwa 4, kwa hiyo 4-4-3 hiyo ni sawa. Ine nyuma aanze na 4, sio tatu vile anaanza.
Naitwa Isaac Ngoya.
Yeah. Mi ni fan wa Liverpool kutoka Kisumu hapa hivi. So hii weekend games zimekuwa, kwanza naweza sema kuna games zimefanyika kama ya Liverpool kupigwa na Palace. Palace wamekuwa na good run na wamekuwa a team yenye imepatia Slot hard time this season. Sana sana this year pale Community Shield walidraw na wakashinda kwa pena. Tena juzi tumeangalia hiyo setting yenye coach aliweka hapo against Liverpool. Unaona kama Liverpool walikuwa Palace wana sit back then wana counter Liverpool, of which hiyo kitu ilipatia Slot very hard time. Pia tumeangalia Chelsea. Chelsea wamekuwa na bad result, 4 losses in 5 matches, of which pia inatupatia discipline ya team. Unapata in the recent past wamekuwa na 2 red cards, so unapata hapo ni discipline ya team, alafu coach pia na formation yake, jamaa ana panic anytime amepata opponent yenye inampatia hard time. City after kuona game ngumu against Arsenal juzi wamekuja hard first half, walikuwa na shida fulani like hapa na pale tactically, but at the end walishinda. Haaland still the best striker in the EPL. Siwezi sema Arsenal, I think this is the season Arsenal watakuwa wanashinda ligi. If not this season, then Arteta tu aondoke, because ukiangalia jana tactically Newcastle walikuja pale kupress na kupiga hard game, but Arsenal wali keep the spirit until the end, wakashinda hiyo match, of which ukiangalia hiyo inakuonyesha the spirit team imekuwa nayo, wamekuwa na good development in the past 6 seasons. So this season naweza sema tu Arsenal have the edge over all the teams, though Liverpool still wako na players wazuri, though chemistry haijaingiana. Ukiangalia Florian Wirtz bado haja click, Isak bado ako na pale slowness fulani cause hajaingia kwa pre-season session. So wacha tuangalie venye itakuwa. Still leo kuna game moja, West Ham Everton. Big match, big match, cause unapata Everton wako na kocha mwenye anaelewa hiyo team. Moyes alikuwa hapo for some 7, 15 seasons kabla atoke, na tena hii season tumeangalia ako fiti sana. Na Everton pia, West Ham pia wamebadilisha tu coach jana, so it's a hard match, hatuwezi sema, but all in all still Liverpool top of the table, hatuwezi sema hizo 2 points ni nyingi bana.
Na Everton inaongoza 1-0 dhidi ya West Ham, mechi ya kwanza ya Nuno hiyo. Kwa hiyo ndio mechi inaendelea kwa sasa na Enzo Maresca, good observation. Nafikiri sidhani kama ameshinda mechi yote akiwa na wachezaji 10. 0793047047 ama 0783047047 ni start hiyo nakupa. Akiwa na wachezaji 10 kushinda ni si kama Mourinho.
Maybe championship.
Mourinho angefunga na akafunga.
Hello, Radio 47.
Haya, karibu sana.
Huyu ni Brian kutoka maeneo ya Seremi.
Ndio. Salama sana.
Hello.
Halo.
Wamemfikia.
Halo.
Nawapata.
Umesema nani kutoka Seremi?
Brown kutoka Seremi. Sasa ili wache niombe msamaha.
Ndio.
Nilisema wakati mwingine Rashford atoke Manchester United aende. Naomba nyinyi wote hapa msamaha. Ugonjwa imeingia Manchester United wakati Rashford alitoka, alafu Højlund pia akatoka, alafu pia goalkeeper ametoka. Kwa hivyo ndugu yangu, ukubali Manchester tumeisha na tumeisha. Huyu ni Brown kutoka Seremi jamani. Manchester inataka mabadiliko na hatujui, wache tuombe Mungu. Ni Brown kutoka Seremi. Asanteni wote hapo studioni, hata mwana waje.
Haya, msamaha tumeukubali, msamaha.
Tumekusamehe.
Tumekusamehe, maana hakuna binadamu mkamilifu. Halo. Sikia unacheka.
Hello.
Vipi bwana?
Habari yenu Hassan mwana wa
Sisi hatuna neno lake ajambo, wote walipigwa Rocho kwa Landa. Labda wewe mlipigwa ama mambo yalikuendeaje?
Umesema
Huyu anasikia TV kwanza.
Niko sawa Arsenal tu. Niko sawa season nitachukua ligi.
Nani mwana uko wapi? Mwana Arsenal uko wapi?
Niko Olenguruone, Nakuru County.
Mnachukua mwaka huu ligi eh?
Ya Uganda. Asante.
Halo.
Halo, Radio 47.
Karibu sana, hapa ndipo na TV47 pia unatutizama. Nani mwenzetu na uko wapi?
Dickens kutoka Siaya County.
Habari za dala kule Siaya.
Tuko salama.
Ja Siaya. Karibu sana.
Asante. Mi kwa hapo nikiwa kama mwana Liverpool, hicho anachokisema Raki sio sawa. Ni kama tulifungwa kama goli la offside.
Ehe.
Mbona sisi hatukuweza kufunga lingine kama
Mpe,
Ehe.
ilikuwa
mpe, mpe.
Dakika ya 97 utafunga.
Ah, mwache shabiki anazungumza, tuwe na heshima kidogo na nidhamu.
Mpe.
Endelea baba eh.
Mpe.
Na ile mechi waliotutoa matuta naye ilikuwa offside.
Ndio.
Endelea baba. Ah, oh, Palace.
Wape, wape.
Kwa hiyo kuna muda tukizidiwa tukubali tu, hata licha ya goli ya offside alikubali.
Asanta, asanta.
Asiyekubali kushindwa.
Asanta.
Umesema uitwa nani?
Dickens.
Kutoka Siaya.
Uko wapi?
Nipo Siaya.
Ah, Jasiaya uko juu.
Huko juu. Ah, Dickens unaufahamu mpira.
Amemweka mahala pake.
Mahala pake pema peponi.
Laki.
Unajua sometimes
Halo Radio 47, halo. Halo.
Hello.
Karibu sana.
Hello, Radio 47.
Karibu sana. Nani mwenzetu na uko wapi?
Mimi naitwa Isaya Miroro.
Isaya.
Isaya Miroro kutoka Kisii County, na wapata loud and clear.
Habari ya Bosongo?
Wasongo iko vizuri.
Ndio.
Duty Elephant.
Tuko sawa. Ulisikia tulifanya mambo eh?
Tulifanya mambo huko Mbaraki Mombasa.
Hata kocha wao wanamfuta.
Tore bobe, tore bobe, tore morero.
Dore Borero.
Hivi karibuni tunakuja kwa vishindo vikubwa.
Asanta.
Tunaombea.
Santa.
They must be warned.
Asante.
Asanta.
Sasa huko Uingereza
Ndio.
sasa ni kama timu kubwa zilianguka pu.
Ai.
Mimi kama mwana Chelsea naumia sana.
Hauko peke yako na kwa landa hapa.
Wachezaji wa Chelsea sasa ni kama nidhamu hawana huko defense.
Unaona hiyo sindano inatumika kwako?
Eti?
Hiyo sindano inatumika kwa Chelsea. Hiyo ndio inatumika kwa Manchester United.
Alafu huwezi sema kwamba timu kubwa zilianguka, kuna zile ambazo zimezoea kuanguka. Sasa timu kubwa ilianguka ni Liverpool peke yake.
Na wajua ni yeye anazungumza, ataeleza ni timu gani hizo na ni kwa nini ataeleza.
Tunaumia.
Ni katika njia ya kunyoshana.
Wana Liverpool wanalalama, wamezoea
FIFA World Club Champions ni timu kubwa.
Wamezoea.
kushinda dakika za mwisho.
Hawa ni kelele tu bwana.
Kelele tu.
Santa.
Asante sana, usiku mwema.
Hey.
Asante.
Kwa Landa, FIFA Club World Champions wakiteleza, si ni timu kubwa hiyo?
Timu kubwa.
Kuteleza wameteza mara ngapi kwani?
Bingwa mara 21, ngoja, bingwa mara 21 wa ligi akifungwa.
Kupigwa na United
Si ameteleza?
Ni timu kubwa, ni timu kubwa hiyo.
hata akwe bingwa mara 200, umepigwa na Bayern, umepigwa na United, umepigwa na Brighton.
Haya. Haya, sawa.
Kwani wewe bado
Ngoja, defending champion Liverpool akipigwa, ni timu kubwa hiyo.
mara ya kwanza ile na ameibiwa.
Alitaja timu kubwa zimepigwa ukakataa.
Na alikuwa ameibiwa huyo Liverpool, ujue. Ujue tunaongea na facts, si kwamba ati kubwatuka tu.
Radio 47, halo.
Tukae kwa mada.
Halo, wewe tutakupeleka huko mitaani na hatuoni.
Tunaongea facts.
Tutakupeleka na hatuoni huko mitaani.
Tunataka facts.
Kama ni kulia mtu angekuwa analia ni nani?
Nani?
Chelsea.
Analia nini? Amezoea.
Nani?
Si Chelsea. Unapigwa mara 20 bado okay.
Halo, nimepokea simu kwa dada. Igino the boy. Halo.
Hello.
Karibu sana bwana.
Sasa habari ya studio.
Salama.
Salama sana.
Sauti nyonge nafikiri walipigwa hawa.
Anasikika Liverpool.
Baya sana, achana na hiyo maneno.
Tueleze shabiki wa timu gani?
United.
Ni wa Manchester hapa.
Nikwambia walipigwa.
Ndio maana, ndio maana.
Nani mwenzetu na uko wapi?
United.
Sana Radamer kutoka Kisii Suneka.
Karibu sana bwana.
Habari ya studio.
Tuko gangari.
Salama, tunashukuru.
Salimia Rocho hapo.
Niko gangari, mtu wa Bosongo.
Sema.
Tuko gangari.
Hana nguvu, anaona tu Brentford.
Lakini nguvu Shabana inafaa ikurudishie nguvu bwana.
Angalau.
Bwana. Ndio.
Yeah, ndivyo.
Asante.
Nawapata kile.
Asante.
Lakini issue moja hapo yenye inanikasirisha sometimes.
Nini hiyo?
Hiyo issue ya kuchoma mashati tede ni mbaya.
Hiyo tulizungumzia wiki jana eh?
Oh, ile ya Shabana. Tutanyosha.
Saa nyoosha hiyo maneno ikae sawa.
Usitie shaka.
Asante sana.
Thank you.
Angalau naam? Halo. Angalau yeye Shabana ilishinda, Chelsea ikapoteza.
Ndio.
Lakini sasa wewe timu zako mbili zilipoteza, Sofapaka na Chelsea.
Usichukue simu tafadhali.
Simu nitachukua, jibu swali.
Yeah.
Message kwenye YouTube.
Radio 47, halo. Halo.
Hello Radio 47.
Karibu sana, tupo pia mbashara kwenye TV47.
Au sio? Ni Emmanuel kutoka chuo kikuu cha Moi.
Habari za chuo kikuu cha Moi LD eh?
Au sio? LD kabisa.
Karibu Emmanuel.
Haya, hapa kama shabiki wa Chelsea.
Ha?
Yes.
Tunasema timu itarudi kama kawaida. Enzo Maresca very tactical.
Ndio.
Yes.
Kwa hiyo hao wenyewe wanaongea sana wafunge midomo.
Ndio.
Kina nani? Kina nani?
Tunawajua, kuna mmoja hapo simtaji, wamjua vizuri.
Aha.
Sasa huyo Arocho huyo ache kuongea sana basi.
Unajua si kucheza mechi ya weekend lakini yote sawa.
Chelsea watarudi kama kawaida, world champions. You are not
Kweli.
Kwa mtizamo wako kama shabiki wa Chelsea,
Ngoja.
Aha.
shida ni nini baba?
Shida mi kiukweli, yani shida venye unasema discipline sioni, yani labda tu ni ile tu wachezaji hawaja catch up vizuri tu hivyo tu. Lakini ukisema discipline kama hiyo red card hapo hutamlaumu Trevor Chalobah babana, makosa alikuwa kwa Andre Santos. Kwa hiyo swala na discipline mi sioni kiukweli.
Alafu unajua next unacheza na nani?
Namjua ni Liverpool, kwani si twatishiwa?
Haya, kula sapa ya weekend mapema.
Kwani mshacheza hii game we Lucky? Nyamaza bana. A Chelsea fan is addressing a Liverpool.
No.
Can you relax?
Ana dress kama nani?
Asa Enzo Maresca very tactical bana, namba yetu ligi twabeba.
Baba, asante sana, zidi kukaa ndani ya hiyo shindano.
Haya, asante. Na hivi ndivyo Lucky alivyoongea kabla wacheze na Palace.
Alikuwa na mambo.
Mechi ya kuibiwa pia mtaka
Halo.
Sawa.
kutajataja mbele ya watu.
Halo. Kama kuna wezi kushinda Liverpool. Uliona msimu jana?
Ndio nashangaa hawa.
Kuna wezi kushinda Liverpool.
Uwezi wa VR.
Hello, Radio 47.
Amebeba nini? Liverpool amebeba nini?
Halo.
Hello, Radio 47.
Hata bao la Mo Salah ile assist
Hapa ndipo.
Tuchukue simu, tunaongelea kwa simu.
silikuwa ya mkono.
Hello.
Hapa ndipo.
Karibu sana. Uko wapi baba?
Niko Kakamega, Malava Sub County.
Ndio.
Ai, karibu Malava.
Nani mwenzetu?
Ni upande Ezekiel.
Orie.
Oria na papa.
Endero mulamu mwana weru.
Ah, sena lwani sena anyo khurira kwa sasa makhuwa koko.
Abayabo babore kwanza batulie kwa.
Haya mutulie khamsatsa alakae.
Alakai.
Ya Buhala Koko.
Haya twende.
Ejembero wa shabiki wa timu kubwa, timu ya iliyobarikiwa Manchester United.
Na hapo? Ai.
Sasa ya Man United
Ndio.
Unajua anasema timu iliyobarikiwa na kichapo.
si wachezaji ni coaches.
Mambo itakuwa sawa.
Mambo itakuwa sawa, although sasa coaches anachezesha wachezaji out of position,
Ndio.
ndo vitu inasumbua ya vijana.
Mambo yatanyooka, usitie shaka.
Lakini umesema timu iliyobarikiwa kwa kichapo.
Mambo itanyooka tu. Kwanza mtu wa Arsenal asiongee mbele ya watu wenye wamezoea vikombe.
Mambo itanyooka. Kweli.
Kweli.
Mtu wa Arsenal hata sijui mtoto amezaliwa tu kutoka 2004 mpaka saa yake shuhudia Arsenal ikibeba kikombe.
Na wewe Arsenal alikupiga ni kama anakuua.
Anazeeka.
Arsenal hawezi ongea mbele ya baba. Akiacha mtoto acheze naye anafikiria anashinda baba. Hapana.
Haiwezi.
Lakini alikupiga.
Ndio nakwambia baba alicheza na mtoto. Hatukuwa tunajua kwamba akimwachia watu wataanza kuongea hivyo.
Yenyewe watu wa Malava.
Ezekiel.
Hii mbegu ya Kwalanda unaiona.
Sena kabisa. Kupa inzoka ifwe.
Kupa.
Mnaona kweli. Kwa nini?
Kupa.
Kwa hiyo Kwalanda unasema Lucky ni nyoka, wachape nyoka.
Nimeshangaa ni
Unajua?
Haya, mlaiba hapa, mlaiba.
Aya, Orio mno papa.
Unajua orie mno. Kauleni, unajua huyu msikilizaji alipopiga simu akasema anatoka Malaba, nikaona Kwalanda anafurahi.
Lakini aliposema timu,
Akidhani ni mwana Chelsea.
Chelsea.
Aliposikia Manchester, nikaona amenyonyea.
alipotaja timu kubwa nini? Kura yake akarudisha ndani. Simu ya mwisho alafu tupumzike kidogo.
Asante.
Halo. Halo.
Halo,
Karibu sana. Nani mwenzetu na uko wapi?
huyu naitwa Kennedy Wafula, niko hapa Naivasha.
Karibu Wafula, unasemaje?
Mimi niko sawa.
Naam.
Ambia Arocho hapo, Arocho wacha kubeba hasira kwa Arsenal. Arsenal ilishinda, wachana nayo, we tulia, ulifungwa, maneno iko sawa.
Asante. Alimpiga ni kama anamuua.
Pole zangu kwa Katela. Pole zangu kwa Katela hapo.
Mimi ni daktari.
Wewe Daktari Arocho.
Mimi ni sindano tu nadunga. Mimi sijui ugonjwa uliutoa wapi.
Unajua acha kumsima tu siku zote nyani haoni kundule. Sasa wewe umeshinda ukienda la Chelsea lako limeng'aa.
Asante.
Sasa nyani ni nani hapa?
Alafu nyani anaruka juu anasema asante.
Kabisa. Wacha niseme kitu kimoja. Wacha niseme kitu kimoja, sisi kama Arsenal, unajua siku zote ukiwa na ukipanda ukose mbolea ufanye nini, mdosi anakuuliza unataka nini.
Ndio.
Sasa saa hizi Arteta tumemweka kwa kichungio, tunampima.
Ndio.
Akifanya jambo lolote baya saa hizi tunaachilia yeye anaenda, tunajipanga tunaenda mbele. Sisi hatutaki mambo na namba mbili saa hizi.
Okay.
Lakini
Tunataka kwa chekeni tu nawaona wewe kwa hata funika tu uso.
Hebu sikiza bana, kongole kwa mwana Arsenali, kongole kwa ushindi.
Asante sana Rocho. Lakini sasa tufanye hivi. Hii Manchester si hata Mourinho, si hata nani. Makocha tangu tumeanza na Moyes, tumekuja Van Gaal, tumekuja Mourinho, tumekuja Ole Gunnar, tumekuja nani, bado kilio ni kile kile. Sasa mnataka aje?
Pilipili usioila ya kuashia nini wewe?
Asante sana nyinyi, mkuwe na usiku mwema.
Haya, asante sana. Haya, tunapumua kiduchu, tutarejea kwenye Call a Friend, maana hii unayotizama na kusikiliza ni
90 plus.